Kwa hiyo hatuwezi kila maeneo mtu anatembea ana jiko la mkaa, ana jiko la gesi, anapika mahali popote. Hapana, tutaweka vizuri. Tena nakuja na package yao nzuri, nataka kuwaweka kwenye maeneo mazuri. Baada ya hapo nitaagiza wakurugenzi, hata utoaji wa mikopo tutajielekeza kwenye masoko ambayo tutawapanga hao watu wakae ili waweze kupata mikopo. Waweze kupata mikopo. Unamweka eneo lililo rasmi, wanasajili na kikundi. Kwa mfano juzi tu hapa kwenye kota hii tumepata bilioni 40 mapato Dar es Salaam, maana yake kwa asilimia 10 ni bilioni 4.3 ambazo zinahitaji kupewa vikundi. Msisitizo wangu utakuwa hawa tutakao waweka kwenye maeneo yaliyo maalum wafanye biashara zao, tutawapa incentives mbalimbali ikiwemo ya kuwasaidia katika mikopo. Na niombe na taasisi zingine, nitakapoanzisha huu mpango mzuri, basi waniunge mkono mabenki kuja na riba ambazo zitakuwa kichocheo. Niwashukuru wadau wote wengine mliojitokeza tulipopata tatizo la moto, mmetusaidia sana, tulikuwa bega kwa bega. Lakini nashukuru wafanyabiashara wale wamekuwa wasikivu, tumewapeleka Kisutu, tumewapeleka pale Machinga Complex, na pale Machinga Complex tunawajengea sasa paa zuri ili wafanye biashara. Na katika hili namshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha ambazo sasa tunapaua soko lao pale. Na hapa muone mkuu wa wilaya nimemwagiza kwamba bwana, mimi naenda kufungua mkutano unahusu mambo ya biashara. Wewe kipande chako leo iwe pale Machinga Complex, kasimamie. Nataka uhakikishie wale watu pale pamoja na paa usalama, ulinzi wa vitu vyao usiku. Lakini lingine, wapi wanahifadhi vitu vyao? Kwa hiyo leo hapa jiji na yeye mkuu wa wilaya yuko pale kuhakikisha kwamba pale usalama wao, tutawajengea paa, lakini usalama wao. Yote hiyo ni uthibitisho kwamba serikali inathamini sana sekta binafsi, inathamini sana wafanya biashara.